Lakini pia tunao viongozi wa dini jamani, wangetusaidia kukemea ili kuwe na maadili kwenye taifa letu. Maadili yameporomoka kwa sababu Watanzania hawaoni tena sababu ya kuunga mkono jitihada za ukombozi zinazofanywa na wanasiasa, na viongozi wa dini wamekaa pembeni. Nilikuwa nasoma taarifa inayoonyeshwa binti amebakwa kwa kutuma watu, wametumwa na kiongozi ambaye ni askari, amewatuma kikundi cha askari walinzi watano kwenda kumbaka binti eti kwa sababu tu anatembea na mume wake. Tanzania ndo tumefikia hapa, na tuna viongozi wa dini hawawezi kutusaidia kuturudisha kwenye maadili ya nchi yetu, maadili ambayo tuliyazoea. Na mimi ninakemea vikali swala hili ambalo lingepaswa lizingatiwe na lishughulikiwe, kwa sababu tunaoteseka ni wanawake na watoto. Alafu sisi wanawake tunaodhalilika ndio wanawake tunaounga mkono Chama cha Mapinduzi. Watakuja wakati wa chaguzi hapa, wana vilemba, wana kanga, tunaletewa, hatujui kwamba hizo ni kodi zetu. Wamekwenda kumbaka mtoto wa watu, binti wa watu, na kumharibu. Chombo ambacho tunajua ni cha ulinzi na usalama, chenyewe ndio kinakwenda kufanya vitendo vya ukatili. Hili halikubaliki. Na tutafika mahali sasa tuamue kujipambania. Hali itakuwa ni mbaya. Ni wakati wa taifa kurudi pamoja kuhakikisha viongozi wa dini wanashirikiana na wanasiasa kurudisha nchi yetu kwenye maadili ya taifa hili. Tumepita huko tumekuta jeshi la polisi ambao ndo tunaamini kwamba wao ndio walinzi wa raia na mali zake, lakini ndio wamegeuka vibaka, ndio waporaji, ndio wanyanyasaji wa watu. Nchi yetu inaenda wapi? Taifa limeharibika, na limeharibika kwa sababu hatuna viongozi madhubuti. Tunapoenda kufanya maamuzi hivi sasa, tuchague viongozi ambao watakwenda kuongoza taifa letu kwa mustakabali mzima wa maisha ya Watanzania.